Kuna mahali mtu ulijiona hapa kweli siwezi, nahitaji msaada. Na ndio maana unashauriwa utafute kuwa na rafiki. Ukifikia ujana usiache kuwa na rafiki, hata sio ujana tu, usiishi bila kuwa na rafiki. Lakini naomba rafiki huyo utakayekuwa naye umchuje sawa sawa. Kuwa na marafiki hata 10, lakini rafiki mmoja au wawili au watatu wachuje wakuzunguke. Haleluya! Kwanza uchuje ndimi zao, usije ukawa na rafiki ambaye ulimi unacheza masaa yote, huyo rafiki hakufai.
Amina.
Chuja marafiki zako. Kuwa na rafiki anayeweza kuficha siri zako, sio unamjulisha jambo leo. Kuna rafiki wamevunja maisha ya marafiki wenzao, na hapa kuna watu wamepitia hatua hizi, lakini bado Mungu ameendelea kuwavusha. Kuna watu walifika eneo hilo wakatafuta msaada. Wanaume walitafuta, usiwaone wanaume wamekaa hapa na suti zao. Walipofika hatua hiyo, jasho liliwatoka. Jasho liliwatoka. Walipofika hiyo hatua ya kutafuta maisha haya, nitavuka na nani, nitaishi na nani, walitokwa na jasho. Kama ni mwanaume kweli anayetafuta kweli na aliye katika kweli na neema ya Mungu. Haleluya! Kwa hiyo alitafuta msaada kwa marafiki, wale marafiki ambao wameshawachuja. Aliwaambia jambo lifuatalo: aisee, mimi nataka kuchumbia, lakini naomba unichunguzie pale wa vijana wa Kikristo wamefanya hivyo, wakatafuta na watu wanaoitwa washenga, watu waliobobea kwenye neema, watu waliobobea kwenye maisha ya imani, wakatafuta washenga. Washenga wakawa waaminifu. Washenga wangapi walitafuta washenga katikati ya kusanyiko hili? Mimi ni mmoja wao. Nyosha mkono bwana, hakuna anayevuka peke yake, hakuna. Kwa hiyo akatusaidia, tukasaidiana, tukavuka. Sasa tulipovuka, tumefika hapa tulipo, vihoja tunavyovifanya ni Mungu asante kwa sababu wewe ni neema. Umepita eneo lote hilo kwa ugumu, Mungu amekusaidia. Umepata familia bora, familia bora Mungu amekupa. Lakini leo inawezekana unaiona ni bora familia, sio familia bora aliyekupa Mungu. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukakaa wiki nzima hujui familia yako ikoje. Wiki nzima kabisa. Yaani wewe ni mzazi mwenye akili timamu, Mungu amekupa familia kwa neema. Maana kuna ambao hawana familia ujue. Unajua? Kuna ambao hawana. Kwa hiyo wewe usijali familia yako imeikoje, ni familia yako. Unapaswa kuipenda. Unapaswa kuitunza kuliko unavyojitunza wewe. Unapaswa kuifanyia kazi kuliko unavyojifanyia wewe. Unapoenda shopping, cha kwanza inatakiwa shopping namba 1 ianze kwenye familia. Siku moja, sitaki kusema jinsia, tukiwa tu kwenye maongezi, mzazi mmoja bora sana akasema, yaani mimi huwaga sipendi kufika katikati ya ile familia kabla ya saa 5. Yaani yeye atakuwa maeneo yoyote yale mpaka saa 5 ifike. Saa 5 ni mtoto gani utakayekuta yuko macho? Hata mke anakaa mpaka saa 5 anamkesha. Wewe ndio mwenye mkesha, wewe uliye na mkesha, tangazia familia mkesha ulionao na saa 5. Haleluya.